Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Dunia inatarajiwa kukumbana na upungufu mkubwa wa kondom kutokana na mlipuko wa virusi vya korona kusababisha viwanda kufungwa, watengenezaji wa zana hizo za kujikinga wamesema, huku Umoja wa Mataifa UN ukionya kuwa hali hiyo inaweza kusababisha matokeo ya kutisha. Zaidi ya nusu ya idadi ya watu duniani imejifungia majumbani wakati ugonjwa wa virusi vya korona COVID-19 ambao unaambukiza kwa kasi ukizidi kuizunguka dunia, huku serikali duniani zikiagiza kufungwa kwa biashara zinazoonekana kutokuwa na umuhimu. Malaysia, moja ya nchi zinazozalisha mpira kwa wingi duniani na mzalishaji mkubwa wa kondom, ilitangaza marufuku ya kutoka nyumbani nchi nzima wakati maambukizi yakifikia kiwango cha juu katika taifa hilo la Asia Kusini Mashariki. Lakini mazuio yaliyowekwa dhidi ya kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa kinga hizo cha Karex, ambacho huzalisha kondom moja kati ya tano zinazopatikana duniani, yanamaanisha kiwanda hicho kitatoa kondom milioni 200 pungufu ya uzalishaji wa kiwanda, na hii ni kuanzia katikati ya mwezi Machi hadi katikati ya April, huku wazalishaji wengine duniani wakikabiliwa na uwezekano wa kuvurugwa kwa shughuli zao za ugumu wa kuzisafirisha kondom hadi sokoni kutokana na matatizo ya usafiri. Usambazaji wa zana hizo za kinga utakumbana na vikwazo, alionya mtendaji mkuu wa Karex Goh Miah Kiat. Mtendaji huyu alisema kwamba ni dhahiri dunia itakumbana na upungufu wa kondom na ni changamoto, lakini wanajaribu kila liwezekanalo na ni wazi kuwa hii inatia wasiwasi. Kondom ni zana muhimu katika tiba. Wakati tukipambana na ugonjwa wa COVID-19, pia kuna mambo mengine muhimu sana ambayo tunatakiwa tuyaangalie, alisema, akieleza wasiwasi wake kuhusu kupeleka kondom katika nchi zinazoendelea. Karex, ambaye husambaza kondom kwa kampuni nyingi na serikali mbalimbali duniani pamoja na kusambaza kwa ajili ya programu za misaada, ililazimika kufunga viwanda vyake vitatu nchini Malaysia kwa muda mwanzoni mwa marufuku ya wananchi kutoka nyumbani na ambayo inatarajiwa kuendelea hadi April 14. Tangu wakati huo, kampuni hiyo imeruhusiwa kuendelea na shughuli zake, lakini ikitumia asilimia 50 tu ya kinga ya nguvu kazi yake ya kiwanda. Nagor anataka ruhusa ya kuongeza uzalishaji. Umoja wa Mataifa pia unaonyesha ishara ya hali ya hatari, huku shirika lake linalohusika na masuala ya uzazi likionya kuwa linaweza kupata karibu asilimia 50 mpaka 60 ya kondom ambazo limekuwa likizipata kutokana na athari ya virusi vya korona. Kufunga mipaka na hatua nyingine za mazuio zinaathiri usafirishaji na uzalishaji katika nchi kadhaa na kanda, alisema msemaji wa shirika la UN linalohusika na idadi ya watu, akiongeza kuwa wanachukua hatua kama kuongeza wazalishaji wengine wa kondom kusaidia mahitaji makubwa ya sasa.
Subscribe Mwananchi Digital.